Ile mtoto wa Bwana Barnett, wa kule Kabarnet, ambaye walisoma na yeye, alisema hivi, mimi nilizaliwa 1919. Huyu mzee jamaa alinishinda na umri, alikuwa mkubwa kushinda mimi. Kwa hivyo yeye ni estimate. Lakini hiyo yote pamoja ni tunasema tunasherehekea. Pili, yeye vile vile alijaliwa sana na Mwenyezi Mungu. Amezaa hapo watoto timu mbili ya mpira na spare tatu, reserves tatu. Si amefanya kazi, si amejenga taifa, ama sivyo? Kwa sisi tunashukuru maisha yake, tunasherehekea maisha yake. Yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu, anapenda wananchi kwa jumla, ana mtu wa raha, hana chuki yoyote. Kwa hivyo tunaomba yeye Mwenyezi Mungu amweke yeye mahali pema peponi, sio? Pili, naleta risala ya rambirambi kutoka mtoto yake Irene Masit. Nimeongea na Irene kwa kirefu sana jana, lakini tumekuwa kila mara kwa mara tunaongea na yeye. Sasa akaniambia mimi yeye hawezi kufika, lakini nimeambia jamii yake ya kwamba ako na nyinyi wakati hii ya majonzi. Angependa sana kukuwa hapa siku ya leo, lakini mnajua kwa sababu gani. Sasa kule yeye iko, najua yeye yuko salama, lakini akaniambia mimi maneno mawili ambayo mimi nitaje hapa. Anasema mzee alikuwa na afya nzuri, umri yake vile vile imekuwa, lakini kulikuwa mambo mawili ambaye ilimuudhi yeye sana. Ya kwanza ni hali yake ya Irene, vile yeye alitoroka hapa. Ati yeye sasa yeye alichukuliwa kama msaliti, alikuwa na windwa, ndiye akatoroka akaenda huko ng'ambo. Sasa makosa yake ilikuwa ni nini? Manake yeye alikuwa kama yule commissioner, na walikuwa watu saba. So walikuwa watu saba. Sasa wakagawanyika wakati wa kutangaza matokeo, watatu pande hii, wanne pande hii. Irene na wenzake walikuwa wanne, wengine walikuwa watatu. Kwa hesabu ile ya Kerry Francis, najua nne ni kubwa kushinda tatu. Lakini hesabu ya Wakenya mara hii tatu imeshinda nne. Ikasemekana ati hao watatu wanasema ukweli, hao wanne wanasema uongo. Mpaka sasa wanakuwa wasaliti, wanarushwa. Hiyo ni demokrasia ya Kiafrika, demokrasia ya Kenya. Mimi nacheka tu. Mimi nimeona haya yamefanyika. Waswahili wanasema ati yaliyopita si ndwele, tuganga yaliyomo na. Lakini Irene, hata juzi wakati tuliweka ile kamati ya NADCO, waliongea kwa runinga wakiwa kule pande ile kule Amerika, yeye na yule nani mama mwingine Cherera, they were called Cherera 4, na hata nani huyu Nyagaya wako kule Amerika, mwenzao mwingine bado yuko hapa, na walitoa ushauri ya kutosha, wakasema yale ambayo yalifanyika. Manake sasa sisi tunataka kufagia. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, na wakasema yote vile yao walikuwa najua. Najua mwaka jana tulikuwa tunapiga maandamano tunasema sava ifunguliwe, sava ifunguliwe. Manake msema kweli ni nini? Sasa yeye akasema ati yeye hiyo maneno imefanya yeye akatoroka akawa kule, lakini angependa kurudi. Pili ni mambo ya barabara ambayo imejengwa hapo. Kige naliongea juu ya barabara hiyo ambayo imekata ndani ya boma. Watu wa Kenha Aliambiwa na mzee, songeni barabara kule ni mwache hii hata ile.